Mti huu wa ajabu hutengeneza maua yake kama tarumbeta, ndiyo maana baadhi ya nchi huita tarumbeta ya wachawi. Mmea huu hupenda kuota wakati wa masika na pia hupenda kuota majalalani, sehemu tifutifu na sehemu zenye mbolea. Maua huja kwa rangi tofauti, kutoka katika rangi nyeupe safi hadi mchanganyiko wa nyeupe, zambarau na njano. Mimea mnanaa hutawanya mbegu zake kutoka kwa vidonge vidogo vya matunda ambavyo hufunikwa kwa miba ya tunda. Wakati wa kukomaa, matunda hutawanyika na kubakizwa ikidondosha mbegu zake ardhini. Kama zama ya shamanistiki, datura imekuwa ikitumiwa na tamaduni nyingi kusaidia katika uchawi na kuruka na ndege ya mfagio na kwa kuita roho, kufungua milango kwa ulimwengu wa juu na chini. Yaani mmea huu waliuita ufungua pazia la macho. Tumejifunza kuwa mbegu, majani, maua, mizizi na shina za mimea ya datura zinaweza kumezwa, kuvuta kama sigara au kubadilishwa kuwa mafuta ya ngozi. Matayarisho kadhaa yanajulikana kutoa uzoefu wa kipekee wa maono, yani ndoto, ulioonyeshwa na tabia kudumu na maoni halisi, pamoja na ushirika uliofahamika na ndugu wa zamani, yani wahenga, waliotumia mti huu kwa kazi mbalimbali pamoja na kutibu au kutoa dudu katika meno. Mmea huu unatakiwa utumike kwa uangalifu sana, maana pia una madhara makubwa sana. Huko India ilikuwa kama kawaida hutumika katika matibabu ya minyoo, uvimbe na matatizo ya akili, kama ilivyokuwa kwa genge la wahalifu kuwatumia wahasiliwa wao. Yaani wahalifu wa Kihindi walitumia dawa hii kwa ajili ya kulewesha watu ili wawaibie. Katika Ugiriki na Roma, datura ilikuwa ya muhimu sana na ilichomwa kwa kitamaduni kwa orakle huko Delphi kwa ajili ya matambiko au kuita miungu yao. Kwanza kabisa, mti huu au kijiti hiki ni cha ajabu sana duniani kote na kina kazi nyingi sana, pamoja na kwamba dawa hii pia hutengeneza dawa mbalimbali ikiwemo madawa ya kulevya. Mti huu ni mdogo sana, lakini una kazi nyingi nzuri na mbaya, kama vile kutibu kichaa, kuona mambo katika maji au grasi, ni dawa ya ndoto, dawa ya fahamu, dawa ya kumfanya mtoto aache kulialia hovyo, ni dawa ya mvuto, ni dawa ya kufunga kesi, ni filimbi ya kuita mizimu au wachawi, ni dawa ya kinga ya wezi, ni dawa ya zindiko la wezi, ni kinga ya kumkamata mwizi, ni dawa ya mkosi, kumtia adui kichaa na kadhalika. Pia dawa hii au mti huu wa maajabu una majina mengi sana na kila nchi inauita jina lake, na wengine huuita bustani ya wachawi na wengine huita fusho la wanga. Majina yake ni kama mnanaa, bongebonge, jimsoni, pango la mizimu, tunda mwiba, datura, mtego wa shetani, kengere ya kuzimu, tarumbeta ya shetani, magugu ya shetani, tolguacha, lokoe, tango la shetani, mkamatawanga, darubini ya mchawi, mkosa akili, stramonium, plante, angiosperm, edikoti, nyota, solanalis, solanaceae, stramonium, jimsowidi, malkia wa pori, zombi na kadhalika. Mti huu unaongoza kwa kuwa na majina mengi na unaongoza kwa kuwa na kazi nyingi, ukifuatiwa na mbazi. Mmea huu hutumika Amerika kama dawa ya kurudisha kumbukumbu ya mtu aliyepoteza kumbukumbu au kumnywesha mtu ili aseme habari zake zote za ujambazi na kuwataja wenzake anaofanya nao kazi za kuiba. Datura pia ilichukua nafasi muhimu katika imani ya Wabuza na Uhindu kama kiungo muhimu kwa mila za uchawi mweusi. Ilitumika kufurahisha miungu yenye ghadhabu na kuwasababishia wazimu, kifo na ugomvi juu ya adui, yaani waliitumia kama ubani wa kuagiza mizimu wakapambane na maadui zao. Pia ni ishara ya mungu wao Shiva, muuaji na mtengenezaji wa kubadilisha kitu. Mti huu ni rafiki wa watu, maana hupenda kukaa maeneo ya karibu na watu. Dawa hii ni dawa ya muhimu sana katika waganga wa zamani, ambapo ilichukuliwa kama dawa ya maono na utabiri, na pia ilikuwa ikiandaliwa kwa ajili ya wale ambao wana mizimu lakini haipandi. Waliitumia kwa njia ya kuvuta sigara. Mti huu pia una tabaka mbili, kuna ambao ni mweusi na wa kijani, lakini wenye nguvu zaidi ni ule mweusi ambao una uwezo wa kulaza usingizi watu kijiji kizima. Ulaya enzi za kale, datura ilikuwa ikihusishwa sana na wachawi na ilitumiwa kutengeneza marashi ya kuruka kwa kutumia mfagio, kwa kusafirisha wachawi kwenda mahali walipotaka kwenda nyakati za usiku. Licha ya kuonekana na sifa nzuri na tofauti kubwa katika jamii ya kichawi, datura mara nyingi huliwa kama chakula kwa wenye matatizo akili na usahaulifu.
Mnamo mwaka wa 1676 kikosi cha Uingereza huko Jamestown walitumia majani ya mnanaa kama mboga kwa ajili ya kujiongezea ujasiri na kuondoa uoga. Majani hayo yaliwafanya kuwa kama wenda wazimu kwa muda wa siku 11. Kuanzia miaka ya 1800 datura ilichunguzwa kwa uwezo wake katika dawa za kawaida na ikaonekana kuwa ni dawa ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kutibu na kuharibu, na pia ilitumika kama dawa ya nusu kaputi na kuondoa maumivu, na pia ilitumika kama dawa ya usingizi ambayo iliitwa mapumziko. Datura inoxia mara nyingi hupatikana kwenye masoko ya wachawi ya Mexico, Latin America na hutumiwa katika uganga wa neo shamaniki au upendo wa uchawi mapenzi. Nchini Tanzania, dawa hii mara nyingi wengi hupenda kuitumia kama dawa ya kuzuia uchochezi au dawa ya kukamata wachawi kwa njia kamchape, na hutumika kama dawa ya ago ya kumnywesha mchawi ili aseme karoga wangapi na hutumia kitu gani, na pia hutumika kama zindiko ya mchawi kukwama katika miji. Datura pia hutumika katika dawa za kuua wadudu ikichanganywa na mwarobaini, na pia hutumika tunda lake kuweka mchagoni kwa watoto wenye tabia za kulia hovyo ili wawe wapole. Huko Colombia, datura inadaiwa kuwa imepandikizwa kwenye vinywaji vya watu na wezi wa bahati, yaani kwenye makasino hutumika vinywaji vyenye datura kwa ajili ya kuwapoteza watu kumbukumbu ili wawaibie. Kiasi cha sumu ya mmea huu hutofautiana sana kutoka kwa mmea hadi mmea. Kiwango cha 5.1 kinaweza kupatikana kati ya mmea na sumu ya mmea hutegemea na umri wake, ambapo inakuwa na hali yake ya hewa eneo hilo. Ulevi wa datura kawaida huzaa maridadi, hisia juu ya shinikizo la damu, tabia ajabu, kumbukumbu ya mkojo na mydriasis kali na matokeo ya picha yenye uchungu ambayo yanaweza kudumu siku kadhaa au masaa kadhaa. Mali na ulevi huo, pia mmea huu una uwezo mkubwa wa kuonyesha maajabu ya wafu. Kwa hayo na mengine mengi, waweza kuungana nasi katika grupu letu la Ancient Africa kwa elimu bora kabisa.